Yo, mambo vipi mtazamaji wa EMP Online TV? Leo kwenye segment yetu ya interview tumekutana na Mr. Lg, moja kati ya maproducer wakubwa sana, yani wana touch za tofauti na nini, tuna vitu vingi vya kuzungumza na yeye. Lg, mambo vipi?
E bana, poa kama kawa.
Fresh. Lg bwana, leo tumekutembelea, tunahitaji kujua vingi. Moja kati ya kitu ambacho tunahitaji kukijua ni msanii mpya wa WCB ZUCHU. Alikuwa ni mpya na akapata nafasi ya kufanya nyimbo na bosi wake Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania. Nilipata wasaa wa kuzungumza na moja kati ya timu ya Wasafi, wakaniambia moja kati ya ngoma ambayo ilipitishwa kufanyika, yani Diamond aingie kwenye ile ngoma, ni ngoma ambayo ulikuwa umeitengeneza wewe na imetoka sasa hivi. Kulikuwa na ugumu gani?
Ugumu katika kazi upo na ndo maana ikaitwa kazi. Kuna kuwaga kuna ugumu tofauti tofauti katika kazi. Nasema naweza nikaita changamoto. Lakini kwa mimi changamoto nazichukulia kama njia ili nifike sehemu fulani. Kweli mimi na ZUCHU tulikutana, tulifanya ngoma na hisi ile ni ngoma ya pili tumefanya, kama sio ya kwanza. Yeye ana utaratibu kwamba akishafanya ngoma anamtumia bosi wake, bana sikiliza. Ya kwa ngoma ya kwanza alimtumia, na hisi ile ni ya kwanza alimtumia akaipenda. Umeelewa? Papo papo akafanya verse. Verse alifanyia kwake, kulikuwa kuna studio kwake. Kwa ZUCHU alivyomtumia kwamba bosi wake asikilize, huku tukiwa tunasubiria majibu, akapigiwa simu, mwambie LG atume nani, atume beat. Kwa tukatuma beat akaingiza. Kwa nahisi ilikuwa ni furaha kwetu, nyimbo yetu imepokelewa vizuri, na sio kupokelewa tu, imekuwa collab. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni furaha. Lakini ugumu katika kazi, yani changamoto katika kazi ni zipo nyingi tu na tushazizoea, kwa sababu kazi bila changamoto haiwezi kafika mahali parefu. Yeah.
Sisi watu wa media ilisikika nyuma kidogo, tulipata habari kwamba LG hayupo tena Free Nation. Umeona, tukawa tunawaza inakuaje kwa sababu ndio unaweza kuwa ulikuwepo na ulikuwa unafanya vizuri, lakini tumekufahamu zaidi kupitia Free Nation. Hiyo issue unaiwekaje hiyo?
Mimi binadamu, wote sisi ni binadamu, umeelewa? Kama binadamu tunaishi kwa kujiongea, umeelewa? Sidhani kama umezaliwa hapo ulipo, sidhani kama umeanza kufanya kazi hapo ulipo, umeelewa? Kwa hizo ni movement katika kazi, na katika kama ni binadamu lazima upitie movement tofauti tofauti ili kufika Mungu alikokupangia. Lazima upitie mapito tofauti tofauti ili ufike Mungu alikokupangia. Wewe unaweza ukahisi upo sehemu ndo umefika, lakini huwezi ukabishana na Mungu. Mungu ndo amekupangia. Kwa hiyo utapitia sehemu tofauti tofauti ili kufikia sehemu ambayo Mungu kakupangia. Yeah.
Upo Free Nation au haupo?
Swali lako bado halijajitosheleza. Nipo Free Nation kufanya nini? Kama hapa penyewe mmenikuta Free Nation.
Unajua kuna kitu umekiongea hapa kwamba sisi ni binadamu na kuna sehemu unaweza kuwa unataka kufika ukapita sehemu ili ufike sehemu. Ndio tumekukuta Free Nation, lakini hiki kitu kidogo kimenifanya nimedoubt, nika labda unaweza kuwa upo kwa ajili ya kufanya kazi kama ilivyokuwa kwa T-Touch. Aliwahi kuwepo Free Nation akatoka kaanzisha ofisi yake, lakini kuna wakati tulikuja tukamkuta Free Nation.
Mara ya kwanza nilikuwa Free Nation na sasa hivi umenikuta Free Nation, na maana nipo Free Nation. Na mara ya kwanza nilikuwa kwa ajili ya kufanya kazi na sasa hivi umenikuta nafanya kazi. Nilizania kama ungeniuliza kuhusiana na makaratasi au mkataba ingekuwa ni rahisi zaidi. Mimi sikuwa na mkataba na Free Nation, ila nimefanya kazi Free Nation na nitafanya kazi Free Nation kutokana ni studio, mimi ni producer na kuna wasanii pia wanaohitaji producer kama mimi, na nitafanya kazi studio yoyote kwa sababu mimi sijai kuwa na mkataba mahali popote, umeelewa? Ya. Halikadhalika na studio yangu ambayo naifungua ipo katika marekebisho, inaitwa Groove Sound. Groove Sound ndio studio yangu mimi ambayo nitakuwa nipo official. Ila sehemu zingine zote sijai saini mkataba, kwa hiyo huwa nafanya kazi kwa sababu mimi ni producer na hiyo ni studio na pana wasanii. Umeelewa? Ndio maana nilikuwa hapa, nimehama tu kimakazi, lakini naweza nikaitumia studio Endapo kama Blow atakuwa anahitaji kufanya kazi au kuna wasanii wake atahitaji kufanya kazi. Na hapa juzi tu nimetoka kutoa hapa kazi ya Blaza na ya msanii wake hapa hapa. Kwa hiyo nipo kwa ajili ni studio na mimi nitahitaji kufanya kazi, na studio ikihitaji mimi nifanye kazi nitafanya, na studio nyingine yoyote kwa Estukizi nikienda kufanya kazi nitafanya. Sio kwamba nikifanya kazi pale kwa siku au kwa mwezi miezi miwili tu naitumia ile studio ndio ndo niko official, hapana. Kuna maproducer official kama Troni pale, umenielewa? Lakini mimi sina mkataba na studio yoyote ile, na nina studio yangu ambayo inaitwa Groove Sound ambayo ndo naiandaa kuwa studio yangu, ndo nitakuwa official hapa.
Niliwahi kufanya interview na moja kati ya maproducer akasema yeye hafanyi kazi na msanii bila mkataba, kwamba okay, mimi nimekuja kwako Mr. Lg, nahitaji kufanya nyimbo, nina hela yangu bwana, unafanya kazi kwa shilingi ngapi? 500,000. Okay, 500,000 yako hii hapa, naomba tufanye kazi. Anasema afanye kazi kwa design hiyo. Ukienda pale mnahitaji kufanya kazi, mnafanya kazi, lakini mtapeana mikataba huko kwenye ma platform, ma digital platform, kwenye nini, yeye atapata nini? Kwa sababu akikurekodia ngoma itaishi, ukishampa ile pesa imeishia hapo. Umeona? Nikajaribu kumwambia, kumuuliza kwamba msanii pia anavyotafuta ile hela akakuletea, na yeye anaitafuta kwa muda. Kwa kila anachokuja kukitengeneza kwako huwezi kukiacha kikawa na yeye kikamfaidisha kwa muda, hakiwezi kumfaidisha leo, kwa sababu sisi tupo na wasanii, tunamiliki wasanii. Unaweza kumfanyia ngoma ikaja ikawalipa baadaye sana. Umeona? Kwako hiyo ikoje?
System ya ulipanaji pesa katika mziki kwa hapa Bongo uko tofauti kidogo na wenzetu. Kwa hiyo wao wanadili sana mikataba, ila sisi hatudili sana mikataba. Na inawezekana kuna watu wanadili na mikataba lakini sio wengi. Asilimia ni nyingi ni watu tunalipana juu kwa juu, japokuwa haiko sahihi. Lakini nafikiri sasa kuna chama cha maproducer umekisikia eh? Sasa hicho nahisi ndio kitaenda kuweka mambo sawa. Kwa mimi hapa sitaongea chochote, lakini kuna chama kitaweka mambo sawa yote, kwa sababu sishazoeana kulipana hela. Unakuja kwangu bana, mimi nataka milioni 7, milioni 7, milioni 1, milioni 1, 500,000, 500,000. Ndio hiyo. Lakini sasa hivi tunakoelekea huko, kwa sababu serikali yetu inataka mziki ukue, kwa kila mmoja anufaike kutokana na mziki. Kwa hiyo system nadhani itaiko.
Maproducer wengi wamekuwa wana produce baada ya majina. Kwa mfano LG, wewe umeshakuwa mkubwa, yani wewe ni mkubwa. Akishakuwa mkubwa ana switch, anatoka kwenye chali, anatoka kwenye kuimba au anatoka kwenye kuproduce anaenda kuimba, labda anaweza kuwa anavifanya vyote kwa pamoja. Kwako ikoje?
Kwa mimi ni tofauti kabisa. Kwa mimi kwanza, mimi nilianza kuimba, babangu alikuwa anaimba, mimi nikaa napenda kuimba, nikaa naimba, lakini nilivyokuwa nasumbuliwa na maproducer nikaona haiko sawa, ngoja na mimi nijifunze kuproduce. Nikajifunza kuproduce, nikaweza kuproduce, nikaa na produce huku naimba, lakini nikaa nakosa muda sasa, kwa sababu ukiimba unataka utenge muda mrefu wa interview, ukiachia ngoma yako muda mrefu wa kushoot. Nikaona sasa nakosa muda wa ngoja nichague kitu kimoja, nikachagua producer. Kwa mpaka sasa hivi nimebaki mimi ni producer, lakini sio kwamba ni sijui kuimba. Lakini nina project yangu ambayo nitakuwa natoa, nitakuwa naimba kwa mfano Wise, Jay Melody huyo ndugu yake, nani Fobi yule, nitakuwa nawashirikisha wao wanaimba, lakini ngoma ni zangu ya.
Nimekutana na okay. Sawa, tumekutana na nyimbo kadhaa za Wise, tumeona kabisa mmefanya collaboration. Kuna ngoma pia ya Nay na, ilikuwa ya Free Nation nadhani, tulikuona pia ndani, kwa hatuna shaka na uwezo wako kabisa kwenye kuimba.
Ya.
Tunakushukuru sana kwa muda wako pia.
Shukran pia.
Usisahau kusubscribe channel yetu EMP Online TV. Behind the camera ni Tadi, mimi ni Mensen Classic.